Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa. Hii ni siku ya tatu katika semina ambao tumekuwa tukisikiza kutoka kwa maandiko matakatifu ambayo ni ya Mungu kupitia neema zake. Basi main theme ni kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo, na pia tukaangalia Mathayo 1 mpaka 6, tukaona ukoo wa Yesu Kristo, tukaona mwanamke kama Tamar, tukaona mwanamke ambaye pia ni Rahab na matendo yao ambao ni mabovu kabisa, maovu kabisa, ambao hawastahili kabisa kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Tukaona hawastahili, lakini wameingia kwa ukoo wa Yesu Kristo kwa sababu wanaokolewa ama tuokolewa kwa neema kupitia imani. Neema tukaona ni kitu ambacho Mungu anakupatia bure kama zawadi, lakini lazima kuwe na imani, lazima kuwe na imani. Nisiseme tu Mungu atanipatia bure na naishi maisha machafu, naendelea kuishi maisha ya dhambi, then mwisho wa siku Mungu atakuhukumu. Tukaona moyo wa Rahab. Moyo wa Rahab Mungu alikuwa ameuweka tayari, ameuandaa. Rahab alikuwa amepata toba ndani ya moyo wake. Rahab alikuwa na imani kwamba Mungu wa wana wa Israeli ako na nguvu na siku moja watakuja kuiteka nyara ama kuondoa mji wa Yeriko. Rahab akaokolewa vile vile. Na leo Mungu anapendezwa tuangalie mwanamke wa tatu natumai, ambaye ni Ruth. Mwanamke wa tatu ambaye ni Ruth. Basi ni vyema tuamini, tuombe kwa ajili ya neno, alafu tutaendelea. Na kushukuru we Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, katika semina hii siku ya tatu Bwana, naomba Bwana ndani ya semina hii Bwana uende ukapatiane huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu wa kibibilia Bwana, na assurance mtakatifu wa Israeli kwa wote ambao wako mahali hapa na kwa wote ambao wanasikiza toka sehemu mbalimbali Bwana, mkono wako si mfupi Bwana, katimize yote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. So tangala kitabu cha Waefeso 2, Waefeso 2 mstari ni wa 8.
Waefeso 2 mstari ni wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani,
wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo yenu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa. Mungu anasema kwa maana mumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani. Mpaka hapo ni sawa. Tunataka tuangalie na uangalie katika moyo wako haya maneno, hii sehemu ya A, hii sehemu ya A. Kwa maana tumeokolewa. Kuokolewa inamaanisha wokovu. Kuokolewa inamaanisha wokovu. Mtu yote ambaye ataokolewa, ataokolewa kwa njia ya neema kupitia imani. Kama umeokolewa, hiyo ndiyo njia ambayo Mungu ameiweka. So katika Waefeso 2 mstari wa 8, Mungu anasema kwa maana mumeokolewa. Kuokolewa inamaanisha nini? Kuokolewa inamaanisha wokovu. Na wokovu ni jina la mtu. Wokovu ni jina la mtu. Kwa maana mumeokolewa. Acha tuangalie hii sentence ya kwanza, mumeokolewa. Mumeokolewa. Tuangalie kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21. Kwa maana mumeokolewa,
Mathayo 1 mstari wa 21. Naye atamzaa mwana,
naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa. Kwa maana Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka dhambi zao.
kutoka dhambi zao.
So jina wokovu Inamaanisha Yesu Kristo. Salvation inamaanisha Christ. Jina la Yesu inamaanisha wokovu. Yesu kwa Kiebrania anaitwa Yeshua. Yeshua inamaanisha wokovu. Yeshua inamaanisha salvation. So ukiangalia Waefeso 2 mstari wa 8, Mungu anasema kwa maana mumeokolewa. Wokovu ni Yesu Kristo. Jina wokovu ni Yesu Kristo. So mtu akiokolewa ni amekutana na Yesu Kristo. Wokovu ni Yesu. Wokovu ni mtu. Mtu yote ambaye anaokolewa duniani anakutana na Yesu Kristo. Mtu yote ambaye hajawahi kuokolewa hajawahi kukutana na Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa wokovu. Naye atazaa mwana, watamwita jina lake Yesu, kwa maana atawaokoa. Jina Yesu yatokana na wokovu. Jina Yesu inatokana na wokovu. Yesu ndiyo wokovu. So tukirudi Waefeso 2 mstari wa 8, Mungu anasema kwa maana mumeokolewa. So wokovu ni Yesu. Wokovu ni Yesu. Next inasema kwa neema, kwa maana mumeokolewa kwa neema kupitia imani. Tumeangalia wokovu ni Yesu, neema. Tuangalia neema sasa. Kitabu cha Yohana, Yohana 1, Yohana 1 mstari wa 14 na mstari wa 17.
Yohana 1 mstari ni wa 14. Neno alifanyika mwili
Neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu,
akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, ambaye ni Yesu Kristo.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yesu aliyejaa neema na amejaa kweli. Mstari wa 17 tafadhali.
Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa,
lakini neema na kweli
lakini neema, lakini neema, lakini neema na kweli
imekuja kupitia Yesu Kristo.
imekuja kupitia Yesu Kristo. So tumeona neema imekuja kupitia Yesu Kristo. Nikikutana na Yesu Kristo, nimekutana na wokovu na nimekutana na neema. Mtu akikutana na Yesu Kristo amekutana na wokovu na amekutana na neema, ama amekutana na neema na akakutana na wokovu. So Waefeso 2 mstari wa 8 inasema kwa maana mumeokolewa. Kuokolewa ni Yesu kwa neema. Neema ni Yesu kupitia imani. Imani ya nani? Imani pia ya Yesu Kristo. Waone kuanzia mara kwanza, kwa maana mumeokolewa. Kuokolewa ni Yesu Kristo kwa njia ya kwa neema. Neema ni Yesu Kristo kupitia imani. Imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Mstari huo wa Efeso 2 mstari wa 8a. Hiyo yote inaongea kuhusiana na mmeokolewa kwa Yesu Kristo, mmepata neema kwa Yesu Kristo, mmepata imani kwa Yesu Kristo. Hii yote ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya vitu vitatu katika hiyo sentensi. Vitu vitatu katika hiyo sentensi. Waefeso 2 mstari wa 8. Kwa maana mumeokolewa ni Yesu, wokovu kwa neema ni Yesu kupitia imani ya nani? Ya Yesu Kristo. So sentensi yote ni Yesu Kristo. Wokovu ni 100% Yesu Kristo. So hiyo Waefeso 2 mstari wa 8 inaongea kuhusiana na Yesu Kristo 100%. So hakuna kazi yako yoyote. Ndio maana Rahab aliingia katika ukoo wa Yesu Kristo kupitia neema, aliokolewa kupitia Yesu Kristo, aliingia kwa ukoo wa Yesu Kristo kupitia neema ambaye ni Yesu Kristo, na aliokolewa kwa imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo still. Acha tuangalie kupitia imani. Imani. Usichanganyikiwe. Ni Waefeso 2 mstari wa 8. Kwa maana mumeokolewa. Wokovu ni Yesu. Tumeangalia kuokolewa, wokovu ni Yesu. Kwa neema. Neema tumeangalia Yohana 1 mstari wa 14 na mstari wa 17. Neema imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema ni Yesu.
Sasa tuangalia kupitia imani. Imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kitabu cha Wagalatia tafadhali. Wagalatia 2. Wagalatia 2, unaweza nisomea King James. Wagalatia 2 mstari wa 16. Wagalatia 2 mstari ukiwa ni wa 16. Wagalatia 2 mstari ni wa 16.
Knowing that a man is not justified by the works of the law,
Knowing that a man is not justified by the works of the law,
but by the faith of Jesus Christ.
but by the faith. Unaona hiyo neno? By the faith of Jesus Christ. By the faith. Yani kwa imani ya Yesu Kristo. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo yake. Hahesabiwi haki kwa kile ambacho amefanya. Ruth, Tamar, Rahab hawahesabiwi haki ya kuingia kwa kizazi cha Yesu Kristo kwa yale wameyafanya, lakini kwa imani ya Yesu Kristo.
Even we have believed in Jesus Christ,
Even we have believed in Jesus Christ
that we might be justified by the faith of Christ,
that we might be justified by the faith. We might be justified by the faith of Jesus Christ. Faith of Jesus Christ.
and not by the works of the law.
And not by the works of the law.
For by the works of the law shall no flesh be justified.
For by the works of the law no flesh shall be justified. So tuokolewa by faith of Jesus Christ. Faith ya Yesu Kristo. So hii kutokuamini ndani ya mioyo yetu haifanyi imani ya Yesu Kristo iwe na kutokuamini. Mungu anasema tuokolewa kwa imani ya Yesu Kristo. Wagalatia tumesoma 2 mstari wa 16. Hiyo asante, hiyo imetosha. So acha turudi katika Waefeso. Waefeso 2 mstari ni wa 8. Turejee katika Waefeso 2 mstari ni wa 8. Kabla tusome Waefeso, kuna kitu ambacho Mungu anataka uzidi kuelewa na nizidi kuelewa. Wokovu tumeona ni Yesu Kristo. Kuokolewa tumeona ni Yesu Kristo. Tukaona neema ni Yesu Kristo, na imani pia inayotuokoa ni ya Yesu Kristo. So wacha tusome Waefeso tena sehemu ya A. Waefeso 2 mstari ni wa 8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Kwa maana mumeokolewa kwa neema. Kwa maana mumeokolewa kwa neema. Rejelea tena paka hapo, kupitia imani.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema
Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Tumeona kuokolewa, wokovu ni Yesu. So kwa maana Yesu,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
kwa maana mumeokolewa. Ufikiapo kuokolewa kwanza. Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana mmeokolewa
Kwa maana mumeokolewa. Yesu, next.
kwa neema
Yesu,
kwa njia ya imani.
Yesu. Rejelea tena.
Kwa maana mmeokolewa
Yesu, wokovu, mumeokolewa. Yesu,
kwa neema
Yesu, neema ni Yesu.
kwa njia ya imani,
Imani ya nani? Ya Yesu. So hiyo yote yaongea tu kuhusiana na Yesu Kristo. Haiongei kuhusiana na matendo yako. Mungu hataki kukuona wewe. Matendo yako hayawezi kukupatia wokovu. Ndio maana mumeokolewa Yesu, kwa neema Yesu, kwa imani Yesu. Endelea.
wala si kwa matendo yenu mema.
Wala si kwa matendo yenu mema. Mungu anaondoa matendo yetu mema na ikawa wokovu, mmeokolewa Yesu. Neema ni Yesu, imani ni Yesu. Mimi na wewe tunaekwa kando kabisa. So hakuna muda wa kujitazama, muda huko ni wa kukiri dhambi na kutubu na kuachana nazo na kuangalia ile kazi ambayo Kristo Yesu amekufanyia na kuweka imani kwa ile kazi ambayo Kristo amekufanyia. Next.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Hii ni zawadi. Leo mvua imenyesha. Nani jana aliomba mvua inyeshe? Hakuna mtu aliomba hapa. Ni zawadi. Ni zawadi. Yesu Kristo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yesu ananyesha kama mvua katika moyo wa mtu ambaye anasikia anakiri uovu na anaachana nao. Yesu ananyesha katika huo moyo.
Mungu anaruhusu Yesu Kristo anyeshe katika moyo wa mtu wote ambaye amepata huzuni ya kiungu, amepata toba na hataki tena mambo ya ulimwengu. Mungu ananyesha imani ndani ya moyo wake, alafu ananyesha Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema, mumeokolewa Yesu kwa neema, Yesu kupitia imani, Yesu matendo yako ni zawadi. Yesu ni zawadi. Ndio maana Tamar mchafu kabisa amepewa zawadi ya kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Rahab kahaba mkubwa kabisa amepata ukoo, neema kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. So weka kando kutokuamini, weka kando chochote ambacho kiko hapo bado umeshikilia, hiyo itazuia. Na utakaivyo mwisho wa siku utaingia jehanamu, watu wakisherehekea wakiingia paradiso. Kwa sababu kitu ukiweka chochote kwa moyo wako, ukiweka miungu yoyote kwa moyo wako, aidha ni pesa, aidha ni kazi, aidha ni kiburi, aidha ni faraka, aidha ni uhusiano ambao uko nje ya ndoa, weka hiyo kwa moyo wako na hii neema utaipata. Hautaipata ngo. Chunga sana, tuchunge sana ndani ya mioyo yetu. Ikiwa ni toba, ni toba kweli mbele za Mungu. Toba kweli, nisiwe na double mind. Nataka niachilie kitu, nataka niende nacho. Niachilie hiki ni kiovu, wachana nacho, tupilia mbali. Songa mbele na imani, endelea kushika neno, songa mbele na imani. Mungu ni mwaminifu. Yesu, Yesu, Yesu katika Waefeso 2 mstari wa 8, Yesu amejaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni zawadi. John 3:16 nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu ni zawadi. Sehemu ya pili inasema si kwa matendo yetu bali ni zawadi. Wokovu ni zawadi, Yesu Kristo ni zawadi, neema ni zawadi, imani ni zawadi, zote hizo ni zawadi. Waefeso 2 mstari wa 8, sehemu ya mwisho inasema haitokani na matendo yenu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yesu Kristo ni zawadi, John 3:16. Wokovu ni zawadi, ni Yesu. Imani ni zawadi, ni Yesu. Neema ni zawadi, ni Yesu. John 3:16 Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, amekupenda wewe hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe ni Yesu Kristo, mwanawe ni wokovu, mwanawe ni neema, mwanawe ni imani. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo vivyo wapendwa. So kufikia hapo, natumai Mungu ameongea na moyo wako. Ameongea na moyo wako. So wacha tumwangalie huyu mwanamke ambaye anaitwa Ruth. Mwanamke wa tatu. Unaweza kusoma tafadhali Mathayo 1, unaweza soma 1 mpaka 6 tafadhali.
Mathayo 1 kuanzia 1. Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi,
Habari za ukoo. Huu ni ukoo wa Yesu Kristo. Endelea tafadhali.
mwana wa Abrahamu.
Mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Abrahamu alimzaa Isaki,
Abrahamu alimzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo,
Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake.
Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake,
Yuda akawazaa Peresi na Zera,
Yuda akawazaa Peresi na Zera,
ambao mama yao alikuwa Tamari.
ambao mama yao alikuwa Tamar. Tuliangalia semina ya kwanza Tamar.
Peresi akamzaa Esroni, Esroni akamzaa Aramu,
Peresi akamzaa Esroni, Esroni akamzaa Aram,
Aramu akamzaa Aminadabu,
Aram akamzaa Abinadabu,
Aminadabu akamzaa Nashoni,
Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni.
Nashoni akamzaa Salmoni,
Mstari wa 5.
Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi,
na mama yake Boazi alikuwa Rahabu.
na mama yake Boazi alikuwa Rahab. Jana tuliangalia Rahab, semina ya pili. Rahab, endelea tafadhali.
Boazi akamzaa Obedi, ambaye mama yake alikuwa Ruth.
Boazi akamzaa Obedi, ambaye mama yake alikuwa ni Ruth. Kwa uwezo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu leo tutaangalia Ruth. Endelea tafadhali.
Obedi akamzaa Yese,
Obedi akamzaa Yese, mstari wa 6.
Yese akamzaa Daudi ambaye alikuwa mfalme.
Yese akamzaa Daudi, ambaye Daudi alikuwa mfalme.
Daudi akamzaa Solomoni ambaye mama yake ni yule aliyekuwa mke wa Uria.
Daudi akamzaa Solomoni, ambaye mama yake alikuwa ni yule mke aliyekuwa wa Uria. Najua huyo mke alikuwa anaitwa Bathsheba. Tutamwangalia Mungu akipenda. Hawa wanawake wawili tutawaangalia, Ruth na Bathsheba. Hawa wanawake wawili tutawaangalia. Then ukirejelea mstari wa 5 tafadhali.
Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi na mamake Boazi alikuwa Rahab.
na mama yake Boazi alikuwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi,
Boazi akamzaa Obedi
ambaye mama yake alikuwa Ruth.
ambaye mama yake pakapo ni sawa alikuwa ni Ruth. Leo tunamwangalia Ruth. Ni aje Ruth ameingia kwa ukoo wa Yesu Kristo? Ruth ni nani? Acha tuangalie kitabu cha Ruth. Tuangalie kitabu cha Ruth tafadhali. Ruth 1, naweza angalia mstari wa 16 na 17. Ruth ni nani? Kitabu cha Ruth 1 mstari wa 16 na 17.
Ruth 1 mstari wa 16.
Ruth 1 mstari wa 16.
Lakini Ruth akajibu,
Lakini Ruth akajibu,
usinisihi nikuache au niache kukufuata.
usinisi nikuache au niache kukufata.
Utakapokwenda
Utakapokwenda Naomi, nami nitakwenda, na wewe utakapoishi Naomi, mimi nitaishi Ruth.
nami nitakwenda, na wewe utakapoishi nitaishi. Watu wako watakuwa watu wangu,
Watu wako Naomi watakuwa watu wangu Ruth, na Mungu wako Naomi atakuwa Mungu wangu.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Naweza angalia mstari wa 17.
Pale utakapofia
Naomi, mahali utakufa, Ruth anasema yeye pia atakufia hapo hapo, na hapo hapo Naomi utakapozikwa, Ruth anasema yeye pia atazikwa mahali hapo hapo.
nami nitafia hapo, na papo hapo nitazikwa. Bwana na aniadhibu vikali
Mungu na mpige vikali
kama kitu kingine chochote
kama kitu chengine chochote
kitanitenga nawe,
kitaweza kumtenga Ruth kwa Naomi isipokuweko kifo.
isipokuweko kifo.
Huyu Ruth, huyu Naomi ni nani? Maneno mazito kweli. Naomi, huyu Ruth ni nani? Tuangalie sasa mstari pia wa 22.
Na hiyo Naomi, kwa hiyo Naomi alirudi pamoja na Ruth
Kwa hiyo Naomi alirudi pamoja na Ruth Moabu.
Moabu,
Ruth anaitwa Ruth Moabu. Ruth ni Moabu,
mkwe wake.
mkwe wake. Ruth ni Moabu. Endelea tafadhali.
Kwa hiyo Naomi alirudi pamoja na Ruth Moabu,
Kwa hiyo Naomi ambaye alikuwa ametoka Israeli alirudi na huyu mwanamke ambaye anaitwa Ruth ambaye ni Moabu,
nao wakafika Bethlehemu mwanzoni mwa kuvuna shairi.
na wakafika Bethlehemu mwanzoni mwa kuvuna shairi. So tumeona Ruth ni Moabu. Wamoabu walikuwa wanastahili kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo? La hasha. Wamoabu hawastahili kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Wamoabu wametoka wapi? Acha tuangalie kitabu cha Mwanzo. Kwa nini hawaruhusiwi kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo? Wamoabu hawaruhusiwi hata kuingia paradiso. Kwa nini? Acha tuangalie ni sababu gani. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tafadhali. Mwanzo 19 mstari wa 30.
Mwanzo 19 mstari wa 30.
Naweza anza 30 tafadhali.
Lutu na binti zake wawili wakaondoka Soari na kufanya makao yao kule milimani, kwa maana aliogopa kukaa Soari. Yeye na binti zake wawili waliishi katika pango. Siku moja binti mkubwa akamwambia yule mdogo,
Siku moja binti mkubwa akamwambia yule mdogo, baba yetu ni mzee na hakuna mwanaume mahali hapa.
baba yetu ni mzee na hakuna mwanamume mahali hapa
Paka hapo kwanza. Hakuna mwanaume mahali hapa. Hao wanawake wanadanganya. Wanadanganya. Abrahamu alipoachana na Lut, Lut alienda kukaa Sodoma. Sawa? Wanajua kuna Abrahamu mahali fulani, wanajua mahali Abrahamu anaishi. Abrahamu alikuwa na wanaume ambao amewafundisha wanaume 318. Ukiendelea kusoma wale ambao walienda wakapigana vita, wanaume 318. So hao wanawake wanaongozwa na ibilisi shetani. Sio eti hakukuwa na wanaume duniani. So mbona tunayaongea haya? Wengi wanaweza ona hakuna dhambi baada ya mwisho, babake tu ndo alikuwa mtu hapa duniani. Hapana. Abraham alikuwa, wakiachana, Abraham alikuwa na wafanyikazi wengi sana. Hao wafanyikazi ndio walikuwa wanapigana na wafanyikazi wa Luto. So Abraham alikuwa na wafanyikazi wengi sana ambao walikuwa wametairiwa, walikuwa katika imani. So hawa mabinti wawili Wana mioyo yao ambao yatokana kwa ibilisi shetani. So wanaume walikuwa. Endelea tafadhali.
Siku moja yule binti mkubwa akamwambia yule mdogo,
Siku moja yule binti mkubwa akamwambia yule mdogo, baba yetu ni mzee
baba yetu ni mzee na hakuna mwanamume mahali hapa atakayekutana na sisi kimwili,
na hakuna mwanaume mahali hapa atakayekutana na sisi kimwili
kama ilivyo desturi ya mahali pote duniani.
kama ilivyo desturi ya mahali pote duniani.
Tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Hiyo ni kosa. Tumpe baba yetu mvinyo, tumpe baba yetu mvinyo, licha kuwa tutasoma, lakini ukiangalia Wagalatia 5:19, Mungu anasema walevi hawana urithi katika ufalme wa Mungu na Yesu Kristo. Walevi hawana urithi. Walevi hawaingii paradiso. So kitu ambacho wanakichukua ni kitu ambacho tayari kinaweka katika dhambi, kinaweka nje ya paradiso. Tumpe baba yetu mvinyo. Endelea.
tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Tumnyweshe baba yetu mvinyo,
kisha tukutane naye kimwili.
kisha tukutane na baba yetu kimwili. Hii kwenda kukutana kimwili tena pia ni dhambi. Ni dhambi ambayo mwanamke ama mwanaume afai kuona uchi wa mtu ambaye amezaliwa naye. Hii ni dhambi, inaitwa incest. Hii ni dhambi. Kuona uchi wa babako ndio dhambi zaidi. Wacha wa ndugu yako, wacha wa kazini yako, wacha wa mjomba wako, wacha wa nchi yako. Kuona uchi wa babako. Umempa baba pombe alafu ulale naye. Hapa ndio mahali Ruth anatoka. Hapa ndio mahali Moabu Ruth, hii kabila ya wa Moabu inatokea hapo. Angalia mahali pachafu jinsi inapotoka. Umpe baba pombe alewe, uone uchi wa babako na ulale na babako na upate mimba. Huu ni uchafu kiasi gani? Huu ndio moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ni muovu kabisa, ni mchafu kabisa. Waweza fanya kitu chochote kile. Moyo wa mwanadamu, moyo ambao haujapata Kristo, waweza fanya uchafu wote ule na utaogopa na utajihesabia haki. Ya. Akili iko sawa kweli? Umpe baba yako pombe alafu fungua uchi wake ulale naye na utake mimba kwa huyo baba, huyu mtoto utamwita nani? Utaita Moabu. Ndio Ruth anaonekana sasa. Ruth anatoka kwa ukoo ambao umejengwa kwa misingi ya ulevi, kwa misingi ya kuvunja heshima, kwa misingi ya kuvunja amri ya Mungu, kwa misingi ya kuvunja heshima ya wazazi. Huyo ndio Ruth. Mtu kama huyo anaweza kaa kwa kizazi cha Yesu Kristo, atafute nini, afanye nini? Tuendelee tafadhali.
Tumnyweshe baba yetu mvinyo, kisha tukutane naye kimwili,
Tumnyweshe baba yetu mvinyo, kisha tukutane naye kimwili,
ili kuhifadhi uzao wetu kupitia baba yetu.
ili kuhifadhi uzao wetu kupitia baba yetu. Endelea.
Usiku ule walimnywesha baba yao mvinyo.
Usiku ule walimnywesha baba yao mvinyo.
Alipolewa, binti yake mkubwa akaingia
Baba yao alipolewa, binti yake mkubwa akaingia na kukutana na babake kimwili.
na kukutana naye kimwili. Baba yao hakujua wakati binti yake alipoingia
Baba yao hakujua wakati wake binti yake alipoingia kulala naye wala alipotoka, maanake alikuwa amelewa.
kulala naye wala alipotoka.
Endelea tafadhali.
Siku iliyofuata binti mkubwa akamwambia yule mdogo,
Siku iliyofuata binti mkubwa akamwambia yule mdogo, usiku uliopita
usiku uliopita mimi nilikutana kimwili na baba yangu,
mimi nilikutana kimwili na baba yangu,
umnyweshe divai tena
tumpe huyu baba yetu pombe, tumpe tena pombe usiku huu, nawe nenda pia ukakutana naye kimwili, ili tuweze kuhifadhi uzao wetu
usiku huu, nawe ukutane naye kimwili, ili tuweze kuhifadhi uzao wetu kupitia baba yetu.
kupitia baba yetu.
Kwa hiyo akamnywesha baba yao mvinyo tena
Kwa hiyo akamnywesha baba yao mvinyo tena usiku ule,
usiku ule, naye binti yake mdogo akaingia
naye binti yake mdogo akaingia akakutana na babake.
akakutana naye kimwili.
Elewa, akakutana na babake kimwili. Ni mtoto anampa baba pombe, wakutane kimwili wapate mtoto. Mtoto.
Kwa mara nyingine baba yao hakujua binti yake alipolala naye
Kwa mara nyingine baba yao hakujua wakati binti yake alipolala naye wala binti yake alipoondoka.
wala alipoondoka.
Endelea tafadhali.
Hivyo binti wawili wa Lutu
Hivyo binti wawili wa Lutu Wakapata mimba kwa baba yao.
Wakapata mimba kwa baba yao. Binti mkubwa akamzaa mwana,
Binti mkubwa akamzaa mwana, akamwita jina lake Ruth, akamwita jina lake Moab.
akamwita jina lake Moabu.
Ruth Moabu, akamwita jina lake Ruth. Ruth anaonekana jina Moab, Ruth yuko ndani ya hiyo Moab. Ruth yuko ndani ya hiyo Moab. So leo tukimsoma Ruth, tuona mahali Ruth ametoka kwa Moab, akamwita jina lake Moab. Ruth yuko ndani ya wa Moabu. So ni sana akamwita jina lake Ruth. Hivyo ndo Mungu anataka nione, nimuone Ruth kwa hiyo macho, nimuone Ruth kwa hiyo macho. Ya, amemwita Moabu, yes. Ruth yuko wapi? Ruth ni Moabu. Endelea tafadhali.
Hivyo binti wa Lutu akapata mimba
Hivyo binti wa Lut wakapata mimba kwa baba yao.
kwa baba yao. Binti mkubwa akamzaa mwana,
Binti mkubwa akamzaa mwana, wakamwita jina lake Moabu.
akamwita jina lake Moabu, ndiyo baba wa Moabu hata leo.
Ndiyo baba wa Moabu hata leo.
Binti mdogo naye pia akamzaa mwana,
Binti mdogo naye pia akazaa mwana, naye akamwita Benami, ndiye baba wa Amoni hata leo.
naye akamwita Benami, ndiye baba wa Amoni hata leo.
So waona mahali Ruth ametoka. Naweza angalia mambo ya Walawi, Mungu anaweka kabisa Ruth, hiki kizazi chako, Mungu amepinga Ruth na amepinga kizazi chake. Hakifai kuingia paradiso na hakifai kuingia kwa ukoo wa Yesu Kristo. So Mungu amemkataa Ruth. Mungu amekataa kabila ya Moabu. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 11 na 12, hicho kitendo ambacho amekifanya Mungu amekikataa.
Mambo ya Walawi mstari wa 20.
Mambo ya Walawi 20,
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10.
naweza soma 11 na 12.
Kama mtu atakutana kimwili na mke wa baba yake,
Kama mtu atakutana kimwili, kumbuka, kama mtu atakutana kimwili na mke wa babake,
hakumheshimu baba yake,
akumheshimu baba yake,
mwanamume huyo na mwanamke huyo wote
mwanaume huyo na mwanamke huyo wauawe,
wauawe, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe.
damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe.
Ikiwa mtu atakutana kimwili na mke wa mwanawe,
Ikiwa mtu atakutana kimwili na mke wa mwanawe, lazima wote wauawe.
lazima wote wauawe. Walichokifanya ni upotofu,
Walichokifanya Luto alichokifanya ni upotovu,
na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe.
na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Ukiendelea kusoma, Mungu anakataa tendo la ndoa kwa watu wanahusiana, jamii zinazohusiana. Mungu anakataa tendo la ndoa. So hawa ni watu wanahusiana zaidi. Hawa watoto wawili wametoka kwa viuno vya nani? Vya Luto. Wametoka kwa viuno vya Luto. Alafu tena wamerudi kulala na baba yao Luto. Alafu tena kwa viuno vya Luto wakatoa mtoto, wakatoa watoto. Ya Mungu anasema hiki kizazi ni full of confusion. Hiki kizazi ni kile kimechanganyikiwa. Hiki kizazi hakifai kuingia paradiso. Mungu anakataa. Huo ni uchafu, ni uchafu zaidi. Mtu kama Moabu akiwa katika ukoo wa Yesu Kristo ni uchafu zaidi. Mungu anakataa kwa maandiko. Ukiangalia pia Wagalatia 5 mstari ni wa 19. Walevi hawaingii katika ufalme wa Mungu. Mungu amekataa. So kizazi cha Wamoabu hawaruhusiwi kuingia kwa ukoo wa Yesu Kristo. Ruth haruhusiwi kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo kwa sababu walevi hawana urithi. Walitumia pombe wakatengeza kizazi cha Wamoabu kupitia pombe. Hichi kizazi hakina urithi kwa ufalme wa Mungu. Naweza kusoma tafadhali?
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Galatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, uwivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husda, ulevi.
nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi,
Walitumia pombe kutengeza kizazi chao. Ulevi, ulafi
ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Nawaonya kama vile nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
kwamba watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anasema hawataurithi ufalme wa Mungu. So Ruth wa Moabu, hawa watoto wa Luto walitumia pombe. So kizazi cha wa Moabu kimetokana na pombe, kimetokana na pombe. Pombe ndio changio, na kimetokana na baba. Ni kizazi kimetokana na pombe, ni kizazi ambacho kimetokana na tendo la ndoa, watoto na baba yao, uzinzi mkubwa sana, incest. So walevi hawataurithi. So Ruth astahili, Moabu yoyote astahili kwa ukoo wa Yesu Kristo, astahili kabisa. Naweza angalia pia kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12. Mungu anasema watu waheshimu wazazi wao. Hawezi fungua uchi wa mzazi wako. Huu ni upumbavu mkubwa kabisa. Huu ni upumbavu mkubwa sana. Si wazazi wako tu, kama amekuzidi umri. Niseme au si mzazi wangu. Sasa kuna watu wanatembea na wazungu ambao ni wazee. Wazee kabisa, kama vinyanya, kama vibabu kabisa. Memshika mkono, watembea naye. Mtu akiangalia anaona hiyo rika. Huu ni mjukuu wake. Umemshika, ni pesa tu umefata. Ni pesa. Huyu mpumbavu amefata, ni pesa amefata. Na ukiuliza nasema mapenzi, nimempenda tu mzee. Umependa nini kwa mzee? Ana miaka 90. Wewe una miaka 25, umependa nini hapo? Pesa. Huyu ni sawa na babako. So mtu anakaa nao mzee mwenye miaka kama 70 ama 80, wakaa naye, wafungua uchi wako kila siku, wasema ni bwanako. Huko 25 uko 30, akili iko sawa kweli? Hii ni ile kizazi Mungu alisema ya Luto. Hii ndiyo kizazi ya Luto. Abraham alimshinda mke wake Sara kwa miaka kama 10, miaka 9. Lakini mtu amekuzidi, anaweza kukuzaa mara mbili. Wamuita boyfriend, wamuita mume. Huo ni uovu. Hao ndio watoto wanafanya hivi, na sasa iko kila mahali. Na wengine wako makanisani na wajali. Wanasema love is blind. Love is blind. Hakuna upuzi kama huo. Love inaona dhambi. Love is blind, na love inatupeleka jehanamu. Mungu aliupenda ulimwengu, na kuna wale ambao hataamini wataingia jehanamu, na Mungu ndio ana upendo mkubwa sana. Na bado Mungu anaadhibu dhambi. So ukiangalia Kutoka hakuna heshima kabisa. Kutoka 20 mstari wa 12.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Hino ni amri ambayo Mungu aliandika na kidole chake. Waheshimu baba yako na mama yako.
ili upate kuishi siku nyingi.
Mpaka hapo ni sawa, ili upate kuishi siku nyingi. Hawa watoto hawakuheshimu baba yao. Hawakusema tungoje huyu baba tumsukume atupeleke kwa Abraham. Abraham tunajua yuko hai na yuko na wanaume 318. Abraham yuko nao. Acha tumsukume baba mpaka tupeleke huko. Pale tutapata waume na tutazaa. Lakini heshima hawana, hawana nidhamu. Mungu anasema waheshimu, walivunja. So hiki ni kizazi ambacho kimezaliwa. Ni kizazi ambacho kimezaliwa ambacho hakiheshimu wazazi wao. Je, leo kiko? Leo kiko. Leo kiko hiki kizazi. Mtoto mmoja wa miaka 20 anaitwa Matthew Thomas Crooks. Matthew Thomas Crooks, miaka 20. Alijaribu kumuua Donald Trump ambaye alikuwa rais wake. Juzi tu. Juzi tu. Donald Trump alikuwa rais, na akiwa rais huyu mtoto mwenye miaka 20, Matthew Thomas Crooks, alikuwa chini ya huyo kiongozi, ni mzee Trump. Lakini hakuogopa ndani ya moyo wake kumwenulia Bunduki kutaka kumua, alipiga tu sikio lake, ilikuwa amelenga kichwa. Alipokuwa amegeuka huyu rais, ikapita kwa sikio na akaendelea kumimina, kumwaga risasi, na akaua baba mmoja mwenye miaka 50 sawasawa na mtoto wake, baba na familia. So uwezaona huyu mtoto miaka 20, mtoto miaka 20 mtoto mdogo sana. Ni kitoto kwa kuweka chini na kutandika na kunyorosha vizuri. Lakini anapata wapi ujasiri wa kuinua bunduki kwa rais? Anamwinulia bunduki aweze kummaliza, kumpiga kichwa, muondoe duniani. Juzi iko rais wa Amerika, mtoto wa Amerika. Upotovu. Kama utafundisha watoto wako, ulimwengu utawafundisha. Hilo jua na usikie vizuri kwa sikio lako, kila mzazi ambaye uko mahali hapo. Kama utafundisha mtoto wako, ulimwengu utamfundisha. Na ulimwengu ukimfundisha, utakufundisha wewe pia kwa machozi mingi sana. Angalia dhambi kwa mtoto wako, puuzia, lakini kuna siku itazaa. Itazaa. Watoto wakifika umri wa kujua mabaya na mema na mabaya, tumia fimbo, wanyoroshe vizuri wakiwa wadogo. Lakini fanya makosa wawe wakubwa, kama huyu anaitwa Thomas Matthew Crooks. Wazazi wake wanalia machozi sasa na familia yake. Yajuta kwa nini hakuwafundisha mtoto. Huyu mtoto amepata wapi hii tabia? Hii tabia inaonekana katika Mwanzo. Hii tabia inaonekana katika Mwanzo. Watoto wa Lutu hawana heshima. Wanavua baba yao uchi, wanalala naye. Anakuja anamsifia mwingine, mimi nishapata mimba, wewe hujapata. Nenda mpe pombe, mpe baba pombe, lala na babake, hakuna heshima. So, hii upotovu ndio unaendelea katika dunia ya sahihi. Kizazi cha Moabu, kizazi cha Lutu, kiovu. So shika fimbo, akifika kujua mema na mabaya, tumia fimbo. Wacha akimbie kutoka nyumbani, aende aweteja afie huko. Lakini usicompromise na uovu kwa mtoto. Ya hii kizazi haina heshima, kizazi ambayo haina heshima haiwezi ingia kwa ukoo wa Yesu Kristo. Kizazi ambayo inavunja amri za Mungu haiwezi ingia katika ukoo wa Yesu Kristo. So huyo ndio Ruth, huyo ndio Moabu. Kiangalia pia Kumbukumbu la Torati 23, wa Moabu walikuwa wamekatazwa kabisa. Mungu alisema hawa wa Moabu siwataki kabisa. Mungu alisema hivi, wasije kabisa katika hema ya kukutania ya Bwana, wasije. Kumbukumbu la Torati 23. Naweza anza mstari wa kwanza tafadhali.
Kumbukumbu la Torati 23. Asiingie mtu yeyote aliyeasiwa kwa kupondwa.
Naweza kusoma na sauti tafadhali. Kumbukumbu la Torati naweza soma 23, anza mstari wa kwanza
Kumbukumbu la Torati 23. Tusome na Kizungu.
na Kiswahili. Shabani mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati 23, Shabani mstari wa 3, tunaweza anza kwanza.
Asiingie mtu yeyote aliyeasiwa
Asiingie mtu yoyote aliyeasiwa
au kwa kukatwa uume wake
au kwa kukatwa uume wake katika kusanyiko la Bwana.
katika kusanyiko la Bwana.
Mungu anaongea kuhusiana nani anafaa ingie katika kusanyiko lake na nani afai kuingia katika kusanyiko lake. Mstari wa pili tafadhali.
Mtu yeyote ambaye amezaliwa kwenye ndoa
Mtu yoyote ambaye amezaliwa kwenye ndoa isiyo halali.
isiyo halali.
Mtu yoyote ambaye amezaliwa kwa ndoa isiyo halali. Ruth amezaliwa kwa ndoa isiyo halali. Wa Moab na wa Ammonites wamezaliwa kwa ndoa isiyo ya halali. Mstari wa pili rejelea tena tafadhali.
Mtu yeyote ambaye amezaliwa kwenye ndoa isiyo halali
Yote ambaye amezaliwa kwa ndoa isiyo ya halali,
au wazao wake wasiingie kwenye kusanyiko la Bwana
hao wazao wake wasiingie, wazao wake wasiingie, Moabu wasiingie katika kusanyiko la Bwana
hata mpaka kizazi cha 10.
hata mpaka kizazi cha 10 wasiingie. Endelea tafadhali.
Hapatakuwa na Mwamoni
Mungu anasema hapata kuwa na Muamoni ama Moabu.
au Moabu
Moabu ni Ruth,
au yoyote wa wazao wao
Au yoyote wa wazao wao. Ruth
atakayeruhusiwa kuingia katika kusanyiko la Bwana
atakayeruhusiwa kuingia katika kusanyiko la Bwana
hata mpaka kizazi cha 10.
hata mpaka kizazi cha 10. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema Ruth astahili mpaka kizazi cha 10. Ruth astahili. Kwa ule uchafu Ruth amezaliwa kutoka nako, kutoka kwa hawa watoto wawili. Rejelea tena mstari wa 3.
Hapata kuwa na Mwamoni
Apata kuwa na Mwamoni au Moabu
au Moabu au yoyote wa wazao wake
au yoyote wa wazao wake
atakayeruhusiwa kuingia katika kusanyiko la Bwana.
atakayeruhusiwa, mpaka hapo ni sawa, atakayeruhusiwa kuingia katika kusanyiko la Bwana. So Mungu amekataa. So uone jinsi Ruth astahili kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Lakini kuna kitu Mungu ametufundisha tukianza. Amenifundisha na amekufundisha, na tazidi kuiangalia. So kitabu cha Waamuzi 3 mstari wa 2, mstari wa 28, samahani. Kitabu cha Waamuzi 3 mstari wa 28. Wamoabu walikuwa maadui, licha ya kuwa hawaruhusiwi kuingia katika kusanyiko la Bwana, hawaruhusiwi kuingia kwa ukoo wa Yesu Kristo, pia walikuwa maadui wa kabila la Mungu, walikuwa maadui wa wana wa Israeli. Walikuwa maadui, tuko pamoja? Walikuwa maadui.
Waamuzi 3 mstari wa 28.
Waamuzi 3 mstari wa 28, akawaagiza, nifuateni,
Akawaagiza, nifuateni, kwa kuwa Bwana amewatia Wamoabu adui zenu.
kwa kuwa Bwana amewatia Wamoabu adui zenu. Wamoabu walikuwa maadui wa wana wa Israeli, walikuwa maadui pia, amewatia mikononi mwenu. Endelea.
Kwa hiyo wakateremka wakamfuata, wakavishika vivuko vya Yordani kuelekea Moabu,
Kwa hiyo wakateremka wakamfuata, wakavishika vivuko vya Yordani kuelekea Moabu,
wala hawakuacha mtu yeyote kuvuka.
wala hawakuacha mtu yeyote kuvuka. So Waisraeli, rejelea tena tafadhali.
Akawaagiza, nifuateni, kwa kuwa Bwana amewatia Moabu
Akawaagiza, nifuateni, kwa kuwa Bwana amewatia Moabu
adui zenu
adui zenu.
mikononi mwenu.
Mpaka hapo ni sawa. So Wamoabu walikuwa maadui wa wana wa Israeli. So Moabu hawezi oana na Muisraeli. Moabu ni adui. Moabu ni adui wa wana wa Israeli. Na wakiwa maadui, basi Moabu ni adui wa Mungu. Hivyo ndo Mungu anasema Moabu. Na Mungu anaonyesha asili yetu pia. Mungu anaonyesha asili ya Ruth. Mungu anaonyesha asili yako. Wewe ni adui wa Mungu. Mimi na wewe ni maadui wa Mungu toka kuzaliwa. Manake tumezaliwa na baba anaitwa Adam. Adam alipoasi, Adam akapokea dhambi. Wanadamu wote wakazaliwa kwa dhambi. Zaburi 100 na Zaburi 51 mstari wa 5. Mimi na wewe pia ni maadui wa Mungu, maana tumezaliwa, mimba yetu imechukuliwa kwa dhambi. Vile kama Ruth amechukuliwa kwa dhambi, mimi na wewe mimba yetu imechukuliwa kwa dhambi. Wewe ni adui ya Mungu tangu tumboni. Zaburi 51 mstari ni wa 5. Wewe ni adui wa Mungu. Mimi ni adui wa Mungu. Zaburi 51 mstari wa 5 inasema hivyo. Wamoabu ni maadui, wewe pia, mimi pia ni adui. Yaani ukizaliwa wewe ni adui ya Mungu. Wamoabu akizaliwa, Ruth akizaliwa ni adui wa Mungu. Naweza kusoma tafadhali?
Zaburi 51 mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari ni wa 5.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba. Mimi na wewe ni wenye dhambi tangu tulipotungwa mimba kwa mama yetu. Hii ndio asili yako. Wewe mwenye dhambi ni adui wa Mungu. Wamoabu ni maadui wa Mungu.
Mimba yao ikiingia tu, ile mimba ilipoingia tu kwa wanawake kutoka kwa Lutu, ilipoingia kwa watoto wa Lutu, tayari hao ni maadui wa Mungu. Mimi na wewe mimba yetu ikiingia, tukiingia tu kwa tumbo za wazazi wetu, tumetoka kwa baba anaitwa Adam. Adam aliasi neno la Mungu. Mungu anasema sisi ni wenye dhambi tangu tumboni, na dhambi na Mungu ni maadui, ni sawa na shetani na Mungu. So wewe na mimi ni watoto wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10. Wewe ni mtoto wa Ibilisi tangu tumboni. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa nini sisi ni watoto wa Ibilisi? Mungu anasema tumezaliwa kwa dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 kwanza sehemu ya A.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Mpaka hapo ni sawa. Mungu anasema yeye atendaye dhambi, yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. So sisi tulitenda dhambi, Adam aliasi tangu bustani mwa Edeni, sisi tukapokea dhambi. Mungu anasema yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 tumesoma mstari wa 8, sasa tutasoma mstari wa 10.
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
na pia watoto wa Ibilisi.
So Ibilisi ana watoto. Yoyote atendaye dhambi ni mtoto wa Ibilisi. Tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Sisi ni watoto wa Ibilisi tangu tumboni. Maanake tumezaliwa na dhambi, tuko na dhambi tangu tumboni, na Mungu anasema kwa waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mstari wa 10 anasema watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yote ambaye hatendi haki hatokani na Mungu, huyo anatokana na Ibilisi. Maadui wa Mungu. Vile wa Moabu ni maadui wa Mungu, mimi na wewe ni maadui wa Mungu. Wakolosai 1 mstari wa 21 yaonyesha uadui. Mungu anataka uone uadui. Wewe pia huwezi kuingia kwa ukoo, mimi siwezi kuingia ukoo wa Yesu Kristo. Venye Moabu amekataliwa, wewe na mimi tumekataliwa pia. Sasa kusoma tafadhali.
Hapo kwanza
Hapo kwanza
mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake
tulikuwa tumetengana na Mungu na tulikuwa adui zake katika nia zetu
katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu mibaya.
kwa sababu ya mienendo yetu mibaya. Rejelea tena tafadhali.
Hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu
Hapo kwanza tulikuwa tumetengana na Mungu
na mlikuwa adui zake
na tulikuwa adui zake katika nia zetu
katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu
kwa sababu ya mienendo yetu mibaya.
mibaya.
So vile Moabu ni adui wa Mungu, Mungu anasema sisi pia, wewe pia ni adui wa Mungu. Hatuwezi ingia katika ukoo wa Yesu Kristo, sisi ni maadui wa Yesu Kristo. Moabu ni adui ya Yesu Kristo, hawezi kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Huo uadui, huo uadui, huo uadui Mungu anataka uone katika moyo wako. Wewe ni adui wa Mungu ukizaliwa tangu tumboni. Ukiangalia Ruth sasa. Ruth alipata toba. Ruth 1:16. Ruth, Mungu alimpatia Ruth huzuni ya kiungu. Ruth akatubu, akageuka kutoka kwa miungu ya Moabu. Ruth alikiri uovu wake mbele za Bwana na akaachana nao. Ruth alitubu. Hakuna mtu anaweza ingia kwa wokovu pasipo toba. Lazima kuwe na toba wapendwa. Lazima kuwe na toba wapendwa. Naweza angalia kitabu cha Ruth 1:16. Kitabu cha Ruth 1:16, toba ya Ruth.
Lakini Ruth akajibu,
Lakini Ruth akajibu,
usinisihi nikuache au niache kukufuata.
usinisini kuache ama niache kukufata.
Utakakokwenda nami nitakwenda,
Ruth anapata toba, anamwambia Naomi, utakapokwenda Naomi, mimi Ruth nitakwenda.
na wewe utakapoishi nitaishi.
Na wewe Naomi utakapoishi, mimi Ruth nitaishi.
Watu wako watakuwa watu wangu.
Watu wako Naomi watakuwa watu wangu.
Na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Na Mungu wako, kitabu ni Ruth 1:16, na Mungu wako, waona hapo, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hii ni toba. Naomi anaabudu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. So Ruth anageuka kutoka kwa miungu ya Moab. Ruth anaachana na kila kitu ambacho kinaitwa Moab. Ruth anaacha tabia za Moab. Moab inaashiria mwili, Moab inaashiria dhambi, Moab inaashiria uovu. Ruth anatengwa na kila kitu ambacho ni cha Moab. Anaachana na Moab. Anaweka imani yake kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Anaweka imani yake kwa Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye hapendi dhambi na hana ushirika na dhambi yoyote ile. Anamwambia Ruth, Mungu wako Ruth, samani. Ruth anamwambia Naomi, Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hiyo ni toba. Anageuka kutoka kwa miungu ya ulimwengu, anakuja kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hiyo ni toba. Mstari wa 17 tafadhali.
Pale utakapofia nami nitafia hapo,
Ruth anamwambia Naomi, pale utakapofia. Naomi anaenda Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali patakatifu. Yerusalemu kuna hema takatifu ya Bwana. Yerusalemu kuna hekalu takatifu la Bwana. Naomi anaenda kwa hekalu. Naomi anaenda Yerusalemu. Ruth anamwambia utakapofia huko Yerusalemu, mimi pia nitafia huko. Endelea tafadhali.
na papo hapo nitazikwa.
Na hapo hapo Naomi unaenda, mimi Ruth nitaenda na nitazikiwa huko huko.
Bwana na aniadhibu vikali,
Bwana ni aniadhibu na aniadhibu vikali,
kama kitu kingine chochote kitanitenga nawe isipokuwa kifo.
kama kitu chengine chochote kitanitenga nawe isipokuwa kifo. Hivyo hiyo ni toba, hiyo ni toba. Na Naomi na Ruth, Ruth akaacha Moab, Ruth akaacha Moab akaenda mahali kunaitwa Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni nani amezaliwa Bethlehem?
Yes.
Yesu Kristo. Ruth akaacha Moab akaenda Bethlehem. Bethlehem ni mahali Bwana wetu Yesu Kristo alifanya nini? Alizaliwa. Mstari wa 25 tafadhali. Mstari wa 22, 22. Ruth 1:22.
Kwa hiyo Naomi alirudi pamoja na Ruthu Mmoabu mkwe wake.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa hiyo Naomi alirudi pamoja na Ruthu Mmoabu mkwe wake.
Kwa hivyo Naomi
Alirudi pamoja na Ruthu Mmoabu mkwe wake.
alirejea pamoja na Ruth Moabu mkwe
Mmoabu mkwe wake.
wake,
Nao wakafika Bethlehemu mwanzoni mwa kuvuna shayiri.
nao wakafika Bethlehem. Nao wakafika Bethlehem. Ruth ameacha Moab, Ruth ameacha Moab, Ruth ameingia Bethlehem. Bethlehem ni mahali wapi? Bethlehem katika kitabu cha Mathayo, Bethlehem katika kitabu cha Mathayo 2, Mathayo 2 mstari ukiwa unaweza anza mstari wa 7. Mathayo 2 mstari ni wa 7. Mathayo utaona venye Ruth akiacha Moab, Ruth anakuja Bethlehem. Ruth amegeuka kutoka kwa matendo ya mwili anakuja kwa matendo ya roho. Ruth anaachana na Moab, Ruth anakuja sehemu inaitwa Bethlehem. Ukifika unaweza kusoma tafadhali Mathayo 2, Mathayo 2 mstari, naweza soma mstari wa 7. Mathayo 2 mstari wa 7.
Akawaita wale watumishi faraghani,
Kisha Herode akawaita wale watumishi faragani,
akapata kwao hakika
akapata kwao hakika,
ya hakika.
akapata kwao hakika. Tunasoma Mathayo 2 mstari wa 7, anzia 7 tafadhali.
Mathayo 2 mstari wa 7.
Sawa, Mathayo 2 mstari wa 7.
Ndipo Herode akawaita wale wataalamu wa nyota
Ndipo Herode akawaita wale wataalamu wa nyota kwa siri
kwa siri na kutaka kujua kutoka kwao uhakika kamili wa wakati ile nyota ilionekana.
na kutaka kujua kutoka kwao uhakika kamili wakati ile nyota ilionekana.
Kisha akawatuma waende Bethlehemu.
Kisha akawatuma waende Bethlehem, waende Bethlehem. Bethlehem ni wapi?
Mahali Yesu alipozaliwa.
Yes, Bethlehem ni mahali ambapo Yesu Kristo alizaliwa. So Naomi na Ruth waliacha Moab. Naomi akamwambia Ruth, akamwambia Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hii ni toba. Ruth akageuka kutoka kwa miungu na akaacha Moab, akatoka kwa Moab akaenda Bethlehem. Tuona Bethlehem ni mahali mkombozi wetu Yesu Kristo amezaliwa. Ndio twasoma mstari wa 8 sasa, Mathayo 2 mstari wa 8 tafadhali.
Kisha akawatuma waende Bethlehemu
Herode akatuma waende Bethlehem akiwaambia,
akiwaambia, nendeni mkatafute kwa bidii huyo mtoto.
nendeni mkatafute kwa bidii huyo mtoto ambaye ni Yesu Kristo. Nendeni mkatafute kwa bidii huyu mtoto, huyu mkombozi, hii neema, huyu neema, huyu wokovu, huyu hino imani. Mwanzo tumeona Yesu ni wokovu, Yesu ni neema, Yesu ni imani, Yesu ni zawadi. Ameacha Moabu, ameenda Bethlehem. Bethlehem ni mahali Yesu Kristo anazaliwa, inaitwa nyumba ya mkate. Nyumba ya mkate. Yesu Kristo pia pamoja wapo ni mkate. Anasema huu ndio mwili wangu. Mkate, alichukua mkate akasema huu ndio mwili wangu. So anaacha matendo ya mwili Moabu, anaenda kwa mkate ambao ni Yesu Kristo. Anaenda Bethlehem, mahali mtoto Yesu Kristo anazaliwa. Ya toba ni kuhama. Toba ni kuhama kutoka kwa matendo ya mwili na kuamini injili ya Kristo na kukaa katika kazi ya Kristo na kuiamini kazi ya Kristo na kukaa ndani ya Kristo, kazi ya Kristo na kudumu katika hiyo kazi. Toba ni lazima kuwe na kugeuka. Lazima wewe umetoka Moab, sasa unaishi Bethlehem, mahali Yesu Kristo mkombozi amezaliwa. Lazima kuwe na utofauti wa Moab, venye ulikuwa waishi ukiwa Moab na venye sasa waishi ukiwa Bethlehem. Wapendwa, hivyo ndio aliingia Bethlehem, mahali mkombozi wake Yesu Kristo alizaliwa, na ilikuwa haruhusiwi. Unaweza angalia Mathayo sasa. Unaweza angalia Mathayo 1 mstari wa 5. Ruth alikuwa haruhusiwi kuolewa na nani? Na Boaz alikuwa haruhusiwi. Unaweza kusoma.
Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi
na mama yake Boazi alikuwa Ruth.
na mamake Boaz alikuwa ni Ruth. Endelea tafadhali, rejelea tena.
Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi.
na mama yake Boazi alikuwa ni Ruth. Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi
na mama yake Boazi alikuwa ni Rahabu.
na mamake Boaz alikuwa ni Rahab.
Boazi akamzaa Obedi,
Boazi akamzaa Obedi
ambaye mama yake alikuwa Ruth.
ambaye mama yake alikuwa ni Ruth. Obedi, Boazi ndo alimuoa nani?
Ruth.
Boazi ndo alimuoa.
Ruth.
Boazi ndo alimuoa Ruth. Ruth aligeuka kutoka Moabu akaja Bethlehem. Bethlehem ni mahali mkombozi Yesu Kristo anazaliwa. Ruth ameunganika na nani? Neema, ameunganika na wokovu, ameunganika na imani, ameunganika na zawadi. Ndio maana Ruth tunamuona kwa ukoo wa Yesu Kristo. Ametoka Moabu, sawa, akaja Bethlehem. Bethlehem ni nyumba ya mkate. Yesu Kristo ni mkate. Yesu ni mkate. Yohana 6 mstari wa 48 mpaka 55. Yesu ni mkate, ameunganika. Tunamuona kwa ukoo wa Yesu Kristo. Kumbuka, kwa maana mumeokolewa, mumeokolewa. Wokovu ni Yesu kwa neema, neema ni Yesu kupitia imani, imani ni Yesu. Hii si kwa matendo ya Ruth, si kwa matendo yako, lakini ni zawadi. Zawadi ni Yesu. Ndio maana tunamuona hapa. Hii ndoa ya Boaz kumuoa Ruth haiwezekani. Wewe haufai kuolewa na Yesu Kristo. Yesu anaitwa bwana harusi.
Mimi sistahili kuolewa na Yesu Kristo, au stahili kuwa bibi harusi, lakini neema inakufinika. Angalia kitabu cha Numbers, Hesabu tafadhali. Hii ndoa hairuhusiwi, lakini neema ni nini mbele za Bwana? Imani ni Kristo, wokovu ni Kristo, neema ni Yesu Kristo. Yesu ni zawadi. Ruth wa kwa kizazi cha Yesu Kristo kwa sababu amepewa zawadi. Numbers 25, Hesabu 25. Walikuwa haruhusiwi kuoana. Naweza kusoma tafadhali kuanzia 1. Numbers 25.
Hesabu 25 kuanzia 1.
Naam.
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu,
Israeli alipokuwa akikaa Shitimu,
wanaume wa Israeli walianza kuzini na wanawake wa Kimoabu
wanaume wa Israeli walianza kuzini na wanawake wa Kimoabu
ambao waliwaalika kushiriki katika kutoa kafara kwa miungu yao.
ambao waliwaalika Waisraeli kutoa kafara kwa miungu yao, miungu yao Baal, miungu yao Peor, miungu yao. Endelea tafadhali.
Watu wakala na kusujudu mbele ya miungu hii.
Tuko pamoja. Watu wakala na kusujudu katika miungu hiyo.
Kwa hiyo Israeli akaungana katika kumwabudu Baali na Peori.
Kwa hiyo Israeli akaungana kumwabudu Baal na Peor.
Hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao.
Hasira ya Bwana ikawaka bidhi juu yao.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
wachukue viongozi wote wa watu hawa.
wachukue viongozi wote wa watu hawa.
Bwana akamwambia Musa, wachukue viongozi wote wa watu hawa, uwaue na uwaweke hadharani mchana peupe
Bwana akamwambia Musa, wachukue viongozi wote wa watu hawa, uwaue na uwaweke hadharani mchana peupe mbele za Bwana, ili hasira kali ya Bwana iweze kuondoka kwa Israeli.
mbele za Bwana, ili hasira kali ya Bwana iweze kuondoka kwa Israeli.
Endelea.
Kwa hiyo Musa akawaambia waamuzi wa Israeli,
Kwa hiyo Musa akawaambia waamuzi wa Israeli,
kila mmoja wenu lazima awaue wale wanaume wenu
kila mmoja wenu lazima waue wanaume wenu
walioshiriki katika kumwabudu Baali wa Peori.
walioshiriki katika kumwabudu Baal wa Peor. Mstari wa 6.
Ndipo mwanaume wa Kiisraeli,
Mpaka hapo ni sawa. Waweza kuona venye Bwana hakuruhusu kabisa ndoa kama hii. Mungu hakuruhusu kabisa ndoa kama hii. Walikuwa hawaruhusiwi kuoana, walikuwa hawaruhusiwi. Lakini leo twamuona Ruth akiwa ameolewa na Boaz. Muisraeli alikuwa haruhusiwi kumwoa Moab. Venye Yesu Kristo haruhusiwi kukuoa wewe. Yesu anaitwa bwana harusi, sisi tunaitwa bibi harusi. Haturuhusiwi kwa bibi harusi. Lakini kwa nini hii inafanyika? Zaburi 130 mstari wa kwanza. Zaburi 130 mstari ni wa kwanza.
Zaburi 130 mstari wa kwanza,
Naam.
kutoka vilindini ninakulilia, e Bwana.
Kutoka vilindini ninakulilia, e Bwana.
E Bwana, sikia sauti yangu,
E Bwana, sikia sauti yangu.
masikio yako na yawe masikivu
Masikio yako Bwana na yawe masikivu
kwa kilio changu, unihurumie.
kwa kilio changu, unihurumie.
Kama wewe,
Kama wewe, mstari wa 3, kama wewe e Bwana
e Bwana, ungeweka kumbukumbu ya dhambi,
ungeweka kumbukumbu, ungeweka kumbukumbu ya dhambi, kumbukumbu. Mungu anafuta kumbukumbu. Daudi anasema Mungu, kama wewe ungeweka kumbukumbu ya dhambi, e Bwana,
e Bwana, ni nani angeliweza kusimama?
ni nani angeliweza kusimama? Zaburi 130 mstari wa 3. Kama Mungu angeweza kuweka kumbukumbu ya dhambi, nani angeweza kusimama? So Mungu hajaweka kumbukumbu ya dhambi ya Ruth. Mungu hajaweka kumbukumbu ya dhambi yako. Ndio maana kupitia Kristo Yesu Mungu anatuhesabia wokovu na anatuhesabia kwa neema kupitia imani ambayo anatupatia kama zawadi. Kama Mungu angeweza kuweka kumbukumbu ya dhambi, nani angeweza kusimama? Biblia ya Kizungu inasema if thou Lord Shouldest mark iniquity. Kumark ni kuweka alama. Kama Mungu angekuwa anaweka alama uovu, oh Lord, who shall stand? Nani angesimama? Ndio maana Ruth tukimwona kwa ukoo wa Yesu Kristo ni kwa sababu Mungu hakuweka alama dhambi ya Ruth. Tukimwangalia mwanamke wa mwisho, natumai haitachukua muda mrefu. Mwanamke wa mwisho, huyu mwanamke wa mwisho katika Mathayo 1 mstari wa 6 anaitwa Bathsheba, anaitwa Bathsheba. Hayo ya Ruth tumeangalia kwa uwezo wa Mungu. Mungu anasema haweki kumbukumbu, haweki kumbukumbu ya dhambi zetu, haweki kumbukumbu. Na maana kuna damu ya Yesu Kristo inaosha hiyo kumbukumbu. Ndio maana Ruth leo anasimama. Leo mimi na wewe tunasimama mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo inafuta kumbukumbu. Angalia Mathayo 1 mstari wa 6. Mathayo 1 mstari wa 6. Unaweza kusoma moja kwanza, Mathayo 1:1, alafu tusome mstari wa 6.
Mathayo 1 mstari wa kwanza. Habari za ukoo wa Yesu Kristo,
Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Ukoo wa Yesu Kristo, tusome mstari wa 6.
Yese akamzaa Daudi
Yese akamzaa Daudi, ambaye Daudi alikuwa mfalme.
ambaye alikuwa mfalme. Daudi akamzaa Solomoni
Daudi akamzaa Solomoni,
ambaye mama yake ni yule aliyekuwa mke wa Uria.
ambaye mama yake ni yule, tuambua ni yule aliyokuwa mke wa Uria. Mke wa Uria alikuwa anaitwa Bathsheba. B-A-T-H-S-H-E-B-A. Bathsheba. Huyu ndo alikuwa mke. Tuamwone yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Huyu mwanamke hakuwa msafi. Huyu mwanamke hakuwa msafi, na kile ambacho alikizaa pia kilichukuliwa kwa damu. Licha ya kuwa Mungu haweki kumbukumbu ya dhambi. Mungu haweki alama ya kukumbuka kumbukumbu zako mahali damu ya Yesu Kristo imepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, huyu ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Acha tuangalie kitabu cha Samueli wa pili. Bathsheba ni nani? Samueli wa pili 11. Samueli wa pili 11, unaweza anza mstari wa pili.
Samueli wa pili 11 kuanzia mstari wa pili.
Samueli wa pili 11 kuanzia mstari wa pili.
Ikawa jioni moja,
Ikawa jioni moja,
wakati wa jioni, ikawa siku moja
wakati wa jioni, ikawa siku moja wakati wa jioni,
wakati wa jioni, Daudi aliinuka kitandani mwake
Daudi alienuka kitandani mwake
na kutembea tembea juu ya paa la jumba lake
na kutembea tembea juu ya paa ya nyumba yake la kifalme.
la kifalme. Kutokea kule kwenye paa
Kutokea akiwa kule kwenye paa, Daudi
akamwona mwanamke akioga.
akamwona mwanamke akioga.
Mwanamke huyo alikuwa mzuri sana wa sura.
Mwanamke huyo alikuwa mzuri, mwanamke huyo alikuwa mzuri sana wa sura. Wakumbuka Adam, wakumbuka Eve. Eve aliona mti wa ujuzi wa mema na mabaya kuwa tunda zuri na linalofaa kwa chakula. Daudi aliona mwanamke mzuri na anafaa kwa chakula cha usherati. Aliona mwanamke mzuri ambaye anafaa kwa chakula cha usherati. Pale bustani Eve aliona tunda zuri linalopendeza kwa macho, linalofaa kuliwa. Hii ndio Daudi aliona, ni yule yule shetani. Naweza kuangalia mstari wa 3 tafadhali.
Daudi akatuma mtu mmoja kuuliza habari za huyo mwanamke.
Daudi akatuma mtu mmoja kuuliza habari za huyo mwanamke.
Huyo mtu akamwambia Daudi,
Huyo mtu akamwambia Daudi,
je, huyu si Bathsheba
je, Daudi, huyu si Bathsheba binti ya Eliamu?
binti Eliamu, naye ni mke wa Uria Mhiti?
Naye ni mke wa Uria Mhiti. Daudi anaambiwa huyu ni Bathsheba, ni mke wa mtu ambaye anaitwa Uria. Alifanya nini Daudi? Mstari wa 4.
Ndipo Daudi akatuma wajumbe kumleta.
Ndipo Daudi akatuma wajumbe kumleta, alisema mleteni, haina shida, mleteni huyo mwanamke hapa.
Nimemuona, nimempenda, nimemtamani, ni tunda linalopendeza, linafaa kuliwa kwa usherati, mleteni huyo mwanamke hapa.
Huyo mwanamke akaja kwa Daudi.
Huyo mwanamke akaja kwa Daudi.
Daudi akakutana naye kimwili.
Nimesikia umeniita Daudi. Yeah, nimekuita. Ilikuwa wasema nini? Njoo kidogo hapa, nina mazungumzo na wewe. Wapi? Bedroom. Bedroom. Akakutana naye kimwili. Ushawahi kufanywa hivyo? Ushawahi kufanya wewe hivyo? Ni shetani alikuwa anakuongoza, si Mungu. Shetani anamuongoza Daudi. Daudi haoni kabisa. Ya, akakutana naye kimwili, alafu
Huyo mwanamke ndipo tu
huyo mwanamke ndipo tu
alikuwa amejitakasa kutoka siku zake za hedhi,
alikuwa amejitakasa kutoka siku zake za kila mwezi,
kisha akarudi nyumbani mwake.
kisha akarudi nyumbani mwake. Mstari wa 5,
Huyo mwanamke akapata mimba,
huyo mwanamke akapata mimba,
akampelekea Daudi ujumbe kusema, mimi ni mjamzito.
akampelekea Daudi ujumbe kusema, mimi ni mjamzito. Huyu ndio mwanamke ambao tunamuona yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Ameanguka kwa usherati, ameanguka kwa usherati na yuko mjamzito na ana mume. Daudi atafanya nini sasa? Angalia mstari wa 14. So ni mwanamke ambao ni chombo kimetumika kwa usherati. Mstari wa 14 hiyo hiyo.
Asubuhi yake Daudi akamwandikia Yoabu barua.
Asubuhi yake Daudi alipojaribu ukipata muda utasoma, Daudi alijaribu akamwita mume wake akamtoa vitani ampeleke ili alale na yule mke alafu aseme ni mimba yake. Daudi akajaribu kuficha, lakini huyu mume alikuwa mwaminifu, haikuwezekana. Baadaye ndio Daudi akaandika barua akampatia huyu mume akamwambia mpelekee komanda wa jeshi ambaye alikuwa anaitwa Joab. Ile barua Daudi ameandika, huyu mume aekwe kwa vita vikali kabisa ili auawe. Mstari wa 14, atasoma kila kitu. Mstari wa 14,
Asubuhi yake Daudi akamwandikia Yoabu barua,
asubuhi yake Daudi akamwandikia Yoabu barua,
akamtuma Uria kuipeleka.
akamtuma Uria kuipeleka. Yule mume ambaye Daudi amelala na ule mke Bathsheba ambaye yuko mjamzito, amempatia barua. Endelea tafadhali, mstari wa 15.
Ndani ya barua aliandika,
Ndani ya barua Daudi aliandika,
mweke Uria mstari wa mbele mahali ambapo mapigano ni makali sana,
mweke Uria mstari wa mbele, mahali ambapo mapigano ni makali sana, kisha wewe uondoke,
kisha wewe uondoke ili Uria aangushwe chini na kuuawa.
ili Uria aangushwe chini na kuuawa. Unaona hii plan? Huyu mwanamke anatumika kama chombo cha usherati, ametumika na anatumika kama chombo cha mauaji ya mume wake. Anatumiwa kama chombo cha mauaji ya mume wake. Endelea tafadhali, mstari wa kuweza nenda mpaka 26.
Hivyo Yoabu alipokuwa ameuzingira mji wa jeshi,
Waweza soma mstari wa 26.
niruke 26.
Ya, nenda 26, mtu akipata muda atasoma yote.
Mke wa Uria aliposikia kwamba mumewe amekufa,
Yale ule mpangilio wa Daudi ulifanikiwa. Uria aliyekwa mahali pa vita pakali, akapigana akapigana, Yoabu akarudi nyuma, vile vile Daudi ameandika, huyu mume akauliwa, wakafanikiwa. Next. Endelea hiyo hiyo.
Mke wa Uria aliposikia kwamba mumewe amekufa,
Mke wa Uria aliposikia kwamba mumewe Uria amekufa, akamuomboleza.
akamuomboleza. Baada ya muda wa maombolezi kwisha,
Baada ya muda, masiku ya kumuombeleza mume wake kwisha,
Daudi akamtaka aletwe nyumbani kwake,
Daudi akasema, sasa mleteni huyo mke ambaye nililala naye katika usherati, mleteni. Mume wake hayuko. Endelea tafadhali, mstari.
naye akawa mkewe
Naye akawa mkewe na akamzalia mwana.
na akamzalia mwana. Lakini jambo alilokuwa amefanya Daudi lilimchukiza Bwana.
Lakini jambo alilofanya Daudi lilimchukiza Bwana, jambo baya, jambo baya. So mwanamke ametumika kama chombo cha usherati, mwanamke ametumika kama chombo cha kumwaga damu. Mungu hakupendezwa na hiyo hali. Ukiangalia huyu mwanamke na Daudi wanafaa wapigwe mawe mpaka kufa. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10. Huyu mwanamke astahili kwa ukoo wa Yesu Kristo.
Daudi pia mwenyewe astahili kwa ukoo wa Yesu Kristo. Huyu mwanamke anafaa apigwe mawe. Daudi anafaa apigwe mawe. Si eti huyu mwanamke atapenya. Mungu asemi mwanamke ama mwanaume amepenya. Waliozini naye msherati wote wawili, mwanamume na mwanamke, wapigwe mawe.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10.
Mambo ya Walawi 20 mstari ni wa 10.
Ikiwa mtu atazini na mke wa mtu mwingine,
Ikiwa mtu atazini na mke wa mtu mwingine, yani mke wa jirani yake,
yaani mke wa jirani yake, wazinzi hao wawili lazima wauawe.
wazinzi au wawili lazima wauawe. So Daudi anafaa uawe, na yule pia aliyezini naye, wazinzi wao wawili, huyo mzinzi pia afaa uawe. Angemwambia mfalme, mimi nimeolewa na sifanyi mambo haya, fanya kile ambacho utafanya. Ni kwa hivyo, kama umeogopa Mungu, utamwogopa Mungu mpaka kwa ndoa yako. Daudi angesema mimi ni mfalme, niko na mamlaka. Amwambie hayo mamlaka yako yazidi mamlaka ya amri ya Mungu. Kutoka 20 mstari wa 14. Natumai Mungu anasema usizini, usizini. Ya Kizungu inasema thou shall not commit adultery. Huyu mwanamke ameolewa, si ndio? Huyu ni mfalme. Anafaa mwambie wewe ni mfalme na kuheshimu kama mfalme, lakini juu yako kuna amri za mfalme ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Silali na wewe. Ingefaa afanye hivyo. Ruto ni rais, sawa? Aje aseme, mfano ni mfano. Aje aseme wewe ni mwanamke na kupenda na uko kwa ndoa, akwambie nataka nilale na wewe, utakubali? Utakubali? Sawa. Ama kuwe na queen. Mfano Kenya inaongozwa na malkia. Mfano malkia akwambie uko kwa ndoa ama mimi niko kwa ndoa, aje akwambie nimekupenda na nataka nilale na wewe, utakubali? Inafaa umwambie nimeheshimu cheo chako, Mungu amekupatia cheo vizuri na naamua nitii mamlaka, lakini Mungu pia ni mfalme wa wafalme. Wewe na usherati wako potelea mbali. Wacha iwe mfalme akambaka, wacha iwe hivyo. Dhambi ni dhambi. Bathsheba si msafi. Huyu mwanamke si msafi. Hilo ndio unafaa ujue. Kijana mmoja wa Daudi anaitwa, I think ni Amnon. Kijana mkubwa wa Daudi Amnon alikuwa anampenda dadake mwingine hapa, anampenda kweli. Mtu mmoja anaitwa Ahithophel, yeah, advisor wa Daudi. Akamwambia wewe jifanye mgonjwa alafu aje akupikie, alafu utalala naye. Huyu kijana wa Daudi firstborn akajifanya mgonjwa. Akajifanya mgonjwa Amnon. Kwa nakumbuka. Huyu bikra alipoendelea kumpikia, huyu akamshika mkono akamwambia njoo tulale na wewe. Akasema hayo ni uovu Israeli, haistahili. Ukimwambia babako Daudi atatuweka mimi na wewe katika ndoa, tutaoana. Lakini mtoto akakataa kabisa, akamzidi nguvu akalala naye. Hiyo haikuitwa uzinzi, alimbaka. Huyu mtoto akavua, huwa kuna vitu wanafungwa kama ni bikra. Alitoa hiyo, akaenda akipiga kelele, akipiga kelele, na ikajulikana amebakwa. Ilikuwa wazi amebakwa. So Bathsheba si msafi, Bathsheba ni mchafu. Hivyo ndio neno linamweka Bathsheba. Lakini shetani anasema unaona huu ni mfalme. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna mfalme wa wafalme ambao hafaa usikie. Shadrach, Meshach na Abednego walisikia sauti ya mfalme Nebukadneza, na wakaekewa moto mara 7. Akaambiwa moto uko hapo, lakini waliheshimu amri za Mungu. Usiwe na miungu mengine ila yeye peke yake wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wakasema mfalme, sikia cheo chako tunakiheshimu, tunakuheshimu, lakini kwa hili huo moto tuweke huko, lakini hatuvunje amri za Bwana, hatukuinamii. Akakasirika, akawaingiza ndani. Waliingia na mtu wa nne alionekana ambaye ni Yesu Kristo, na akawasaidia. So Bathsheba si msafi.
Usijaribu kusema eti nimeanguka na yule mwanaume unajua kuna cheo. Kuna usherati pia ndani ya moyo wa Bathsheba. Yeah. Mungu anaandika katika amri anasema usiwe, usizini, usifanye usherati. Lakini Bathsheba mbona apigi kelele kama amebakwa? Aresist hata kama ni mfalme. Wacha akubake, julikane ulibakwa. Hivyo ndio Mungu anasema Bathsheba si msafi hata kidogo. Usizini. Amemwandikia nani? Amemwandikia Bathsheba, ametuandikia sisi. Na yeye mbona anazini na mfalme? Hiyo ndio inaitwa kucompromise. Kucompromise. So najua muda mwingi mmekuwa tukipita kwa haya maandiko tukiona Bathsheba pengine ni msafi, si msafi. Kutoka 20 mstari wa 14, usizini. Ya kizungu inasema thou shall not commit adultery, katika kipengele chochote kile usizini. Naweza kusoma tafadhali?
Kutoka 20 mstari wa 14,
Toka 20 mstari wa 14, usizini.
usizini,
Bathsheba alizini? Yes, alizini. Alizini, hakubakwa, alizini. Na Mungu apendezwi na hii. Bathsheba ni mtu ambaye amechukuliwa kwa violence. Violence ni umwagaji wa damu. Violence ni umwagaji wa damu. Tuko karibu kumaliza tafadhali. Violence ni umwagaji wa damu. Angalia kitabu cha Psalms. Psalms 11. Unaweza kusomea King James. Psalms 11 verse 5. Bathsheba aliolewa kwa umwagaji wa damu ya mume wake. Yaani damu ya mume wake ilimwagika, yeye akachukuliwa na mfalme. Aliolewa kwa gharama ya damu ya mumewe kumwagika na kudhulumiwa. Hiki ni chombo hakistahili. Mungu alimwambia Daudi, hautajenga hekalu langu. Kwa sababu gani? Mikono yake ilikuwa na nini? Ilikuwa na damu. Mungu alikataa Daudi asijenge hekalu lake. Alimwambia mtoto wako Solomon ndio atakayelijenga. Mikono yako Daudi iko na damu, mikono ambayo iko na blood, blood, damu ya uaji, damu ya utoaji mimba, damu ya kushauri mimba zitolewe, damu ya masturbation, yoyote ambaye anasikia ujumbe, damu ya kutumia mipira ya kondo, mko na damu kwa mikono yako wewe, damu ya kuua mtu katika moyo wako, damu kuchukia mtu kwa moyo wako, damu hiyo umemwaga. Damu zaidi tumemwaga sote ni ya Yesu Kristo pale msalabani, na tuko na hatia. Yote amwagae damu ya mwanadamu yake pia itamwagwa. So tuko na hatia, ndio maana Mungu anataka tupatane na damu ya Yesu Kristo. Naweza angalia Psalms 11 verse 5. Damu ilimwagwa, Bathsheba akafanywa mke.
The Lord trieth the righteous,
The Lord tried the righteous,
but the wicked and him that love violence is his soul hated.
but the wicked
But the wicked and him that love violence,
and him that love violence,
his soul is hate.
his soul hated. Mungu anasema mtu ambaye anamwaga damu, mtu ambaye anapenda violence, vurugu hii Daudi amefanya, mweke pale mbele ya uwawe, vurugu na kumwaga damu. Mungu anasema nafsi ya huyu mtu Mungu anaichukia. Mungu anachukia nafsi ya huyu mtu, violence. Bathsheba alichukuliwa kwa violence, violence. Ukiona pia Isaia, damu ilimwagwa ndio Bathsheba akachukuliwa. Isaia 59, tunaweza soma ya Kiswahili. Isaia 59 mstari wa 3. Bathsheba ndoa yake imejengwa juu ya damu ya mumewe.
kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu.
Mpaka hapo ni sawa. Kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu, kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu. Bathsheba ni mke wa damu, mke wa damu, mke wa violence, mke wa usherati. Si chombo ambacho ni kisafi ambacho kinastahili kuwa kwa ukoo wa Yesu Kristo. Lakini Mungu anasema Psalms, hapo tu katika Psalms, ameingiaje kwa ukoo wa Yesu Kristo? Psalms 130, Psalms 130, Zaburi 130 mstari wa 3.
Zaburi 130 mstari wa 3.
If
Ya, naweza soma ya Kizungu pia ni sawa.
thou, Lord, shouldest mark iniquities,
Shouldest mark iniquity. If thou, Lord, shouldest mark iniquity, O Lord, who shall stand?
O Lord, who shall stand?
Asante, Mungu akubariki. Ya Kiswahili, ya Kizungu inasema mark. Mungu angekuwa anaweka alama ya dhambi zako, je, nani angesimama? Unaweza soma ya Kiswahili.
Kama wewe e Bwana
Kama wewe e Bwana
ungeweka kumbukumbu ya dhambi,
ungeweka kumbukumbu ya dhambi,
e Bwana, ni nani angeliweza kusimama?
e Bwana, ni nani angeliweza kusimama? Kama Mungu angekuwa anaweka kumbukumbu ya dhambi, Mungu angekuwa anaweka kumbukumbu ya dhambi, nani angeweza kusimama? Hakuna hata mmoja angeweza kusimama mbele za Bwana kama Mungu angekuwa anaweka kumbukumbu ya dhambi. Dhambi zetu na dhambi zako zilioshwa, zilioshwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani. Mungu akaosha dhambi zako kwa damu ya Yesu Kristo, ili pasiwepo kumbukumbu yoyote ile yako ya dhambi, yangu ya dhambi. Dhambi zako tangu tumboni, dhambi zangu tangu tumboni, zile zote umetenda kwa maisha yako, Mungu aliziandika kwa vitabu vya matendo. Lakini Mungu alipomtoa Yesu Kristo, alichukua dhambi zako zote na zangu zote akaziweka kwa Yesu Kristo. Mungu akaziadhibu hizo dhambi kwa mwili wa Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ilipomwagika, kwa imani mwanadamu anapaswa aamini damu ya Yesu Kristo ili uchafu wako wote na wangu wote ambao umeandikwa kwa vitabu ambavyo kila dhambi imeandikwa, vioshwe. Vioshwe. Uzinzi umeandikwa, usherati umeandikwa, chuki imeandikwa, utoaji wa mimba umeandikwa, masturbation imeandikwa, punyeto imeandikwa, hasira imeandikwa, fitina imeandikwa. So hizi zote ziko against wewe. Lakini wapendwa wa Mungu anazichukua. Zimeandikwa wapi? Kwa vitabu vya matendo. Tulisoma katika Ufunuo 20 mstari wa 12. Wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kwa vile vitabu vya matendo. Mungu akichukua dhambi zetu na zako akiweka kwa Yesu Kristo, Mungu anazihukumu kwa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inamwagika. Kwa hiyo damu imemwagika, dhambi zako na zangu zaoshwa. Kwa imani kwa hiyo damu, mbinguni waona kitabu chako cha matendo kinafutika. Kinafutika. Uzinzi unafutika, chuki inafutika, hasira inafutika, usherati unafutika, dhambi ya Adam tuliorithi inafutika. Kitabu kinakuwa keupe kama theluji kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio neema. Alafu unakuwa white. Waanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Mungu anasema njoo tusemezane, dhambi zako licha kuwa ni nyekundu kabisa, Mungu anakuambia njoo tusemezane. Mungu yuko na damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka azichukue aziweke kwa Yesu Kristo, alafu azihukumu. Zifutike. Zafutikaje mbinguni? Zafutika nikiweka imani kwa damu ya Yesu Kristo kwamba imeosha dhambi zangu zote. Imeosha dhambi zako zote. Mbinguni uzinzi ulioandikwa unafutika. Kitabu kinabaki white kama snow. Kwa sababu hapa duniani umeamini damu ya Yesu Kristo, mbinguni vitabu vya matendo vyako vinafutwa dhambi yako ya Adam mpaka ile yote umefanya katika maisha yako. Hivyo ndo Mungu anasema. So hivyo ndo Mungu anasema sasa njoo tusemezane. Ni dhambi gani bado inakusumbua katika moyo wako? Dhambi gani bado inakusumbua katika fikra zako? Mungu anakuambia njoo tusemezane. Mungu yuko na damu, damu ya Yesu Kristo. Lakini ukifanya moyo wako mgumu, hiyo damu ya Yesu Kristo haitafanya chochote katika moyo wako. So dhambi zako mpaka sasa, zangu mpaka sasa zimeandikwa na ziko mbinguni. Ufunuo 20 mstari wa 12. Yafaa ujue mahali dhambi zako zimeandikwa. Mahali dhambi zako zimeandikwa. Hii ni siku ya mwisho ya semina hii kwa uwezo wa Mungu. Mungu hataki utoke vile ulivyokuja. Si mapenzi ya Mungu.
Mungu hataki. So tafadhali kuwa na subira tu ya muda kidogo. Hii dakika kidogo, naamini kuna kitu ambacho kikubwa Mungu atafanya katika moyo wako na moyo wangu zaidi vile vile. So mali dhambi zako zimeandikwa, Moses, usishike tama. Mali dhambi zako zimeandikwa tangu ukiwa tumboni, tangu kwa Adamu, mali dhambi zako zimeandikwa ni hapo. Unaweza kusoma tafadhali Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari wa 12.
Nami nikawaona wafu,
Nami nikawaona wafu
wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti
wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Mungu anasema vitabu, waone hivi vitabu, vitabu vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa,
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu
Wao wafu wakahukumiwa,
wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
kama yalivyoandikwa ndani ya hicho kitabu.
kama yalivyoandikwa. Matendo yako maovu yameandikwa katika hivyo vitabu. Mbinguni kuna vitabu vya matendo na kuna kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Mwanadamu anahukumiwa kwanza kwa vitabu vya matendo: uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, dhambi ya Adam, ulevi, imeandikwa kwa vitabu. So hapo ndio Mungu anasema itasomwa na utahukumiwa. Itasomwa, nitahukumiwa. So tayari sote ni wa Moabu, sote hatustahili. Amini vile vitu vimeandikwa huko mbinguni kuhusu wewe ni vichafu tangu ulipotoka kwa tumbo. Mimi tangu nilipotoka kwa tumbo, vitu vimeandikwa mpaka umri wa sasa ni vichafu. Kitabu changu kinatisha na chako pia kinatisha. Tutafanya nini? Isaia 1 mstari wa 18, Mungu anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane. Kweli kitabu changu ni kichafu. Mungu ananiambia njoo tusemezane basi, kabla haujaondoka duniani, tafadhali njoo tusemezane. Naweza kusoma tafadhali
Isaya 1 mstari wa 18.
Isaya 1 mstari ni wa 18
Haya, njooni tuhojiane,
mpaka hapo. Haya, njooni tuojiane, asema Bwana,
asema Bwana. Ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu,
ingawa dhambi zetu yangu na yako ni kama rangi nyekundu.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Hii ni ahadi ya Mungu. Mungu anasema vitabu vyako kweli vimeandikwa uchafu na dhambi zako na zangu ni nyekundu, ni nyekundu. Mungu anasema njoo tusemezane, njoo tusemezane. Mungu anakupatia ahadi akikuhakikishia kwamba zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu ndo anasema hivyo. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo anakuambia hizi ni nyeusi, nimeziandika hapa kweli, ni nyekundu kweli, lakini anakuambia kabla ufe njoo tusemezane. Hivyo ndo Mungu anasema. Nini wataka kusikia tena nyuma? Ni ulimwengu gani? Ni tabia gani bado inakuvuta? Nikwambia ngoja kidogo. Hiyo itakupeleka jehanamu. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Kama ni kutoka Sodoma na Gomora, ni kutoka na usiangalie nyuma. Usiruhusu wazo lolote nyuma ndani ya moyo wako lipigane na hiyo wazo la Mungu. Mungu anakuambia ni nyeusi kweli, ni nyekundu kweli, umetenda uchafu kweli, lakini anakuambia sasa njoo tusemezane. Njoo ni si lugha ya mdomo. Njoo ni kupeana moyo wako kwa Mungu, msemezane naye na ukubaliane na Mungu. Mungu afanye kazi. Yeye ndio anasema zitakuwa nyeupe. Neno la Mungu halijawahi anguka. Nyaje linaanguka kwako na kwangu ni kwa sababu hatuna imani. Bado tunataka ulimwengu ndani ya mioyo yetu. Ndio shida. Bado kuna kitu bado nasikana. Wacha hiyo. Ama uingie jehanamu, shikilia uingie jehanamu. Ukitoka Sodoma, mke wa Lutu aliambiwa msiangalie nyuma, yakaangalia nyuma akawadongela chumvi. So usiangalie, usisikie sauti yoyote hapa. Mungu anasema njoo tusemezane. Njoo mzima, mpe Mungu moyo wako. Siruhusu wazo lingine lolote. Tutasemezanaje na Mungu? Mungu ako na ahadi. Anakuambia tu njoo. Alafu anakupa ahadi, anakuambia hii dhambi yako itakuwa nyeupe kama theluji. Nani ataifanya? Ni wewe ama ni yeye? Neno ni lake, yeye ndo ataifanya. Yeye ndo ataifanya. Ya kwa uwezo wa Yesu Kristo utoke katika semina hii Ukiwa umepatana na Mungu na kazi ya Mungu, umekubaliana na Mungu na moyo wako utoke hapa kwa uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ukiwa msafi kama venye Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Ya utoke hivyo, lazima uwe na matarajio. Usisikize injili bila matarajio. Lazima kuwe na expectation katika moyo wako. Neema uipokee kwa imani. Lazima kuwe na imani naja kwa Mungu. Mungu atafanya moyo wangu na dhambi zangu kuwa nyeupe kama theluji. Hivyo ndo Mungu anasema. Atazifanya vipi? Isaia, hizo chafu, hizo dhambi chafu, Mungu anasema zitakuwa kama theluji. Anazichukua. Isaia 53, Isaia 53 mstari wa 6. Anachukua huo uchafu anaweka kwa mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Soma tafadhali.
Isaia 53 mstari wa 6.
Isaia 53 mstari ni wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake,
naye Bwana, naye Bwana, imeandikwa na capital, herufi kubwa, inamaanisha Mungu.
naye Bwana ameweka juu yake
Naye Bwana ameweka juu ya Yesu Kristo maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana ameweka juu ya Yesu Kristo maovu yetu sisi sote. Ni ovu gani liko ndani ya moyo wako? Mungu anasema njoo tusemezane. Ni ovu gani limeandikwa kwa vitabu vya matendo mbinguni? Mungu anasema hivi, haya yote machafu nitayafuta kuwe clean kabisa kama theluji. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Alafu anasema huo uchafu wako na wangu kwa imani ameweka kwa Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Uchafu wote umewahi kufanya, tafadhali. Mungu anasema umeweka kwa Yesu Kristo. So unapaswa utubu, ugeuke, uachane nao. Nikiamini uzinzi umewekwa kwa Yesu Kristo, siendelee tena katika uzinzi. Mungu anasema ameutoa, ameweka kwa Yesu Kristo. So kufikia sasa, kwa imani, kitabu chako, vitabu vyako na vyangu vya matendo, dhambi zetu zimekuwa transferred. Mungu ameziweka kwa Yesu. Hivyo ndio Mungu anasema ameziweka kwa Yesu. So kwa vitabu vyako ukiamini, na Mungu anataka uamini, na pia Roho wa Kristo ndani yangu anataka uamini kwamba vitabu vyako vya matendo hayo yote yameandikwa against you, against me. Mungu ametransfer, ameweka kwa Yesu. So ziko kwa Yesu. So vitabu vya matendo, sawa, vitabu vyako vya matendo, matendo yako yamewekwa kwa Yesu. So kitabu chako cha matendo kiko clean. Kama Yesu tunaweza mtengezea kitabu cha matendo, basi yale matendo masafi ya Yesu na yale machafu yako, yale machafu yako yamewekwa kwa Yesu Kristo. So vitabu vya Yesu Kristo vya matendo ndio viko na uchafu sasa. Na uchafu si wa Yesu, ni wako na wangu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Tendo gani linanishtaki katika dhamira? Limeandikwa kwa kitabu cha matendo, vitabu vya matendo. Mungu anasema nimechukua huu uovu umefanya, uzinzi ulifanya, nimechukua huu uzinzi, nimekuandikia hapa tarehe 7 mwezi wa 4. Huu uzinzi ulifanya saa 4, mvua ilikuwa inanyesha. Katika shamba la mahindi. Huu uzinzi nimeweka kwa nani? Yesu Kristo. So hauko tena pale katika vitabu vyako vya matendo, hauko. Mungu ameweka kwa Yesu Kristo. Isaia ndio inasema hivi. Yohana 1:29 Mungu anakuambia, ananiambia, sasa tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hiyo dhambi ambayo Mungu ameiweka kwa Yesu Kristo, Mungu anakuambia mtazame Yesu Kristo sasa. Yesu ameichukua. So imani yako iwe Mungu ameiondoa kwako akaiweka kwa Yesu, akaifuta kwa vitabu vya matendo, akaiweka kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia, ananiambia, muangalie Yesu Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Watokapo waenda na dhambi kufanya nayo nini? Semina ya siku 3 Mungu amekuwa akikuhubiria. Watoka na dhambi waenda nayo kufanya nini? Mungu anakuambia tazama mwana kondoo. Mtazame mwana kondoo. Mungu amenihubiria, amekuhubiria pia. Mtazame mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi yako ya ulimwengu, yangu.
Yesu amechukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amechukua. Hivyo ndio Mungu anasema. So usisikize sauti yako ndani. Mungu anasema Yesu ameichukua. Hivyo ndio Mungu anasema. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu akaihukumu kwa Yesu Kristo. Warumi, tutasoma Warumi 8 mstari wa 3. Hii dhambi ikiwekwa kwa Yesu, Mungu akamweka Yesu msalabani. Mungu anamweka Yesu msalabani kwa sababu dhambi yako imewekwa kwa Yesu. So Mungu anahukumu Yesu Kristo. Mungu anahukumu Yesu Kristo. Kwa nini Mungu anamhukumu Yesu Kristo? Dhambi yako imewekwa kwa mwili wa Yesu. Usherati wangu, uzinzi wako, chuki yangu, hasira yako, miadarati yangu, uaji wangu, uaji wako umewekwa kwa Yesu. So uko kwa mwili wa Yesu. So Mungu lazima hukumu hiyo kwa mwili wa Yesu Kristo. So ulevi wangu wahukumiwa kwa Yesu Kristo. Yale yote yameandikwa kwa vitabu vya matendo, vinakushtaki, vimewekwa kwa Yesu na vinahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Nilitukana siku fulani, Mungu anasema iliandikwa na nimeweka kwa Yesu Kristo, na nimeweka Yesu msalabani na nimeihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu akipigwa misumari ni uzinzi wako unapigwa misumari. Yesu akipigwa misumari miguu ni usherati wangu na wako unapigwa misumari, ili tusiregee tena katika ulimwengu wa usherati. Yesu alipigwa misumari. Ni dhambi zangu na zako zinapigwa misumari. Wapendwa, usitoke katika semina hii na moyo mwingine wote tofauti. Usifanye moyo wako mgumu. Warumi 8 mstari wa 3, mali dhambi yako ilihukumiwa. Naweza kusoma tafadhali?
Warumi 8 mstari wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili, kwa ajili ya hiyo dhambi yako na dhambi yangu tuliorithi kwa Adam na hizo tulizotenda, kwa ajili ya dhambi
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi katika mwili. Dhambi yako ilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu msalabani, neno la mwisho alisema imekwisha.
Kuisha.
Na ishe katika moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Iishe katika moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema. Yesu akisema imekwisha, anamaanisha imekwisha, ni full stop. Hiyo story imekwisha na imewekwa kando. Hivyo ndio Yesu Kristo anamaanisha. Mali Yesu anasema imekwisha, amini imekwisha. Amini imekwisha. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Na tukimalizia, damu ya Yesu ikamwagika msalabani. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1 mstari wa 5. Tutamalizia na hilo andiko kwa uwezo wa Mungu. Funuo 1 mstari ni wa 5.
Ufunuo 1 mstari wa 5.
Naam.
Na kutoka kwa Yesu Kristo
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mtawala wa wafalme wa dunia,
mtawala wa wafalme wa dunia,
kwake yeye anayetupenda,
kwake yeye Yesu anayetupenda
ambaye ametuweka huru
na ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Maandiko yanasema, hii Biblia pia unaweza soma, ametuweka huru, ametuweka huru katika damu yake. Yesu anasema umewekwa huru katika damu yake. Damu ya Yesu Kristo ndio inaosha. Mungu anasema njoni tusemezane, licha kwa damu zako, dhambi zako na zangu ni nyekundu, Mungu anasema ataziosha ziwe nyeupe kama theluji. Anaziosha kupitia nini? Anaziosha kupitia damu ya Yesu Kristo. Anaziosha kupitia damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 1, acha tusomee Biblia nyingine. Ufunuo 1 mstari ni wa 5. Hii imesema amekuweka huru, amekuweka huru na dhambi zako. Inamaanisha uko huru dhidi ya zile dhambi ambazo zilikuwa zinakushtaki katika vitabu vya matendo. Na ukiamini Basi zinafutwa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, zinafutwa kwa imani katika ile damu ya Yesu Kristo.
Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ufunuo 1 mstari wa 5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
shahidi aliye mwaminifu,
shahidi aliye mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
na mkuu wa wafalme wa dunia.
na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yeye atupendaye
Yesu aliyetupenda.
na kutuosha dhambi zetu
Hii inasema na kutuosha, na kutuosha, na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake.
kwa damu yake.
So dhambi zako na zangu zilioshwa, zilioshwa kwa damu ya Yesu Kristo. So katika vitabu mahali matendo yako maovu yameandikwa, Mungu anakuambia imani kwa damu ya Yesu Kristo, hizo dhambi zimeoshwa. Kwa maana mumeokolewa Yesu kwa neema, Yesu kupitia imani, Yesu ni zawadi, Yesu. Tuamini, tuombe. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Asante Bwana kwa mwisho wa semina hii Bwana. Mungu, mzigo uliotaka umiminwe kwa uaminifu Bwana, Roho wako ameumimina. Mungu, hakuna kazi yote ya mwanadamu isipokuwa ni yako Bwana. Mungu, acha kwa semina hii kutoke matunda katika jina la Yesu Kristo, matunda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Kwa wale wako mbali Bwana, mkono wako hauko mbali pia. Wacha watakaposikia ujumbe huu Bwana, wapate kubadilishwa Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme Baba yetu, our Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil. Power and glory and yours. Amen.